Tunaomba utuwezeshe kuwa na amani katika mkutano huu kama jana ulivyotuwezesha kuwa na amani mpaka tukamaliza kwa utaratibu na utulivu kabisa. Tunaomba pia leo uwe pamoja nasi kwa neema yako. Pia tunakushukuru kwa maana umewezesha walimu wetu kuwa na afya na kufika hapa kwa ajili ya mdahalo huu wa kielimu. Na sitasahau kuiombea serikali ya nchi ya Tanzania pamoja na rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan ambaye anaiongoza pamoja na wanaibu wake. Na waombea neema yako, wape hekima na busara katika kusimamia katiba na sheria ya nchi hii ya Tanzania. Asante, maana utakuwa pamoja nasi ukituongoza kwa fanaka na kwa utukufu wako, na elimu iweze kubainishwa na watu wako waweze kuipokea kwa namna moja au nyingine. Kwa jina la Yesu tunakuomba yote, amen. Basi shehe, nikukaribishe kwa dakika kadhaa uweze kuweka dua kwa upande wa pili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Rabbana la taj'alna fitnatan lilqawmi adh-dhalimin wa najjina birahmatika minal qawmil kafirin. Ya ilahi al-awwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, tunakuomba kwa utukufu wako, kwa kuwa wewe ndio Mungu muumbaji wa milele, hakuna Mungu zaidi yako. Wewe ndio Mungu uliyewaumba manabii, ukamuumba Nabii Adam mpaka mwishowe ukamuumba Nabii Isa katika wana wa Israeli. Nabii Isa kiumbe kama viumbe wengine. Baada ya Bwana Yesu ukamleta Bwana wa utukufu, mwalimu wa Yesu, mwalimu wa manabii, Bwana Mtume Muhammad, kwa uthibitisho wa vitabu vyote. Wewe ndiye Mola mwenye uwezo. Basi tunakuja kuanza mdahalo. Wewe ndiye ulituambia tuweze kufanya munakasha na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ili kuweza kuwathibitishia imani sahihi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, lainisha ulimi wa wahubiri wote kwa upande wote, ili waweze kufikisha kile ambacho wataweza kukifikisha, na tunakuomba ulete mioyo ya watu iweze kuwaelewa na ukweli uweze kubainika. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tuko katika nchi ya amani, nchi ya salama, basi uwape nguvu viongozi wa nchi hii ya Tanzania, kuanzia tangu Rais Samia Suluhu Hassan, umpe nguvu, umpe ushujaa, umpe mamlaka ya kuweza kuongoza wananchi katika hekima, katika salama na amani, kama anavyoipeleka kwa salama na amani. Mzidishie uwezo na hekima, na wote wa makamo yake uweze kuwapa hekima na hekima na hekima zaidi ya hekima, ili waweze kuwasimamia wananchi katika mfumo wa amani. Kwa utukufu wako wewe Mungu muumbaji, na wananchi wote uweze kuwazidishia usalama na amani, wafanye shughuli zao kwa usalama wa amani, na Tanzania uzidi kuibariki kama ulivyoibariki ikawa ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante shehe, naona unazungumzia jambo la amani ndani yake bado kulizungumzia si baya. Mwalimu wangu Frank Onyango ataenda kusema nani ni mtukufu kati ya Muhammad na Bwana Yesu. Onyango, kwa haraka zaidi naomba ukimbie ushike mic. Ushike mic na nitaongoza mimi huu mjadala wa dakika 40 peke yangu. Alafu inayofuata wale wenyekiti wangu ambao tumewapanga watafanya kitu kama hicho. Nakupa dakika 10. Tuko pamoja eh? Huyu ndio mwalimu Frank Onyango ataenda kutuelezea kwa upande wa Kristo ni nani anastahili kufuatwa kati ya Muhammad na Bwana wetu Yesu Kristo. Dakika ngapi? 10.
Asante Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa dakika 10 niweze kueleza kati ya Yesu na Muhammad nani wa kufuatwa atakaye wafaidi wanadamu leo mwaka wa 2024. Katika historia ya Biblia na katika historia ya dunia Kuna mmoja tu aliyewahi toa madai ya ajabu. Msomaji
Niko
11:25 kitabu cha Yohana kwanza.
11:25 inasema hivi katika 11:25 kitabu ni cha Yohana.
Yohana inasemaje? Katika historia na katika Biblia aliyewahi kutoa madai ya ajabu ni mmoja. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea. Ndio. Sasa hayo ni madai aliyoyatoa Bwana Yesu. Yesu akasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye atakayeniamini mimi ajapokufa atakuwa hai. Hayo si madai yanayotolewa na mtu wa kawaida. Leo tunajadili kati ya Muhammad na Yesu, nani wa kufaidi wanadamu? Qur'ani inasema katika 52 35:22. Soma hiyo.
35:22.
Yesu ashasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Na Qur'ani nayo inasema hivi, twende. Patie hii 35:22. Usikuwe na haraka. Tunaweza toa aya 4 peke yake lakini ziwe na uzito tumalize. Soma.
Katika 35:22 kitabu ni cha Qur'ani. Qur'ani inasema hivi,
Ndio.
inasema wala hawawi sawa walio hai na wafu,
Nani? Na subiri. Qur'ani inajenga mada inasema hawawi sawa walio hai na wafu.
na wafu.
Sasa kati ya Yesu na Muhammad kuna yule atakayewafaidi wanadamu. Na Yesu anasema katika Marko 12:27. Jenga hapo ndio tuone.
12:27 kitabu ni cha Marko.
Yesu anasema yeye ndiye uzima, yeye ndiye ufufuo na uzima. Sasa leo tunataka kuangalia kama hawawi sawa wafu na wale ambao wako hai, tutamfuata nani kati ya Yesu na Muhammad? Twende.
Yeye si Mungu wa wafu, yeye si Mungu wa wafu, yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Rudia. Rudia. Bali hivyo.
Hivyo mwapotea sana
Kwa hivyo leo Mungu anasema sio Mungu wa, yeye ni Mungu wa.
wa wafu, wa walio hai.
Tunauliza Bwana Yesu, wewe ulikufa ama uko hai? Ndio tujue nani atatufaidi, sawa?
Ndiyo.
Ufunuo 1:17, jenga hoja.
Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Yesu kama aka ndio.
Akaweka mkono wake juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Soma. Rudia.
Na mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Na te
Nami mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na tena
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele
ni milele. Asante. Kwa hiyo Yesu anasema alikuwa amekufa na ako hai milele na milele.
na milele.
Na Muhammad yuko wapi? Maana leo mada ni hii, kati ya Yesu na Muhammad nani atawafaidi wanadamu?
Wanadamu.
Kwanza kabisa Qur'an inasema 43:61. Soma hiyo.
43. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka, nifuateni.
Na kwa kweli Yesu huwa wala na. Kwa nini Qur'an inasema Yesu ni alama ya kiyama? Sawa?
Ndiyo
Ndani ya Biblia atakaye wahukumu wafu ni Yesu. Timotheo wa pili 4:1.
inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa pia.
Ndiyo. Na sasa Muhammad yuko hai ama alikufa?
Amekufa Yesu Kristo.
Nani atakuhukumu? Sasa tutafuata mwenye kuhukumu ama mwenye kuhukumiwa na sisi?
Tutapata mhukumu.
Unaona hapo ndio kuna matatizo. Na Yesu ametoa madai ya pili. Anasema katika Yohana 5:23 22.
5:23
Yohana 5:22.
inasema hivi katika 5:22 kitabu ni cha Yohana,
Mada ya leo ambayo tumeijadili, kati ya Yesu na Muhammad nani wa kufuata? Soma.
inasema hivi, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha.
Ndio. 22 ndio nataka.
Ndio tena Baba inasema hivi tena, Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa Mwana hukumu yote.
Soma. Baba. Ha? Kwa hivyo nani atahukumu watu wote?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo tutamfuata mwenye kuhukumu watu wote ama mwenye tutahukumiwa pamoja na yeye,
Tutamfuata mwenye kuhukumu watu wote, Yesu Kristo.
ambaye ni nani? Sasa Yesu ametoa madai, anasema yeye ndiye atahukumu ulimwengu, na Yesu akasema Anayenifuata atakuwa na uzima. Wapi Muhammad aliwahi kusema yule atakayemfuata atakuwa na uzima? Muhammad anasema katika 10:105 Qur'ani 10:102, soma hiyo.
Wanangoja jingine ila kwa njia mfano siku za adhabu
Ndio adhabu. Muhammad anazungumzia adhabu inayokuja.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Twende nini?
Basi semeni, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema. Muhammad anasema ngojeni, mimi pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pamoja nanyi. Kwa hiyo Muhammad na sisi tunafanyeje?
Tunangojea adhabu, adhabu, adhabu.
Tunangojea nini? Muhammad kumbe anangojea. Sasa tumfuate mwenye kungojea na sisi, ama tumfuate mwenye anakuja kuhukumu?
Tumfuate yule ambaye anakuja hukumu.
Hiyo ndio mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammad, nani mwenye kufuatwa, mwenye atawafaidi wanadamu? Yesu anasema ako hai na anasema yeye ni uzima na ufufuo. Tunapoangalia ndani ya maandiko ya vitabu na ushahidi wote, tunaelewa kwamba Yesu amejifunua kama nisaidie 5:28 mfano Yohana.
5:28.
Msistajabie.
Msistajabie maneno hayo,
Yesu anatangaza, anasema msistajabie maneno hayo.
kwa maana saa yaja
Anasema kuna saa inakuja.
ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kisha kwa twende kwa hiyo sisi wote kama tulitenda mabaya tufe, nani atatufufua?
Yesu Kristo,
Kwa hiyo tutamfuata mwenye kufufua watu ama tutamfuata mwenye nasubiri kufufuliwa pamoja na sisi?
tutamfuata mwenye kufufua.
Ndiyo mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammad, nani mwenye kufuatwa? Nani mwenye atawapa watu uzima? 3:36 kitabu cha Yohana.
Inasema mwamini mwana wa Mungu
Amwaminie mwana wa Mungu Yesu.
yule uzima wa milele, yule uzima wa milele.
Rudia. Maliza.
Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia
Bali unaona, kwa hiyo Yesu amejitangaza akasema atakayemwamini yeye atakuwa na uzima wa milele.
wa milele.
Wapi Muhammad katangaza watakaomfuata na kumwamini yeye na mafundisho yake atakuwa na uzima wa milele? Wapi?
Mwalimu, inabaki dakika 3.
Sijui mnaeleweka? Katatu nyingi. Sasa hoja ya mwisho mwalimu wangu, tayari Yesu amesema yu hai milele na milele.
Ndio
Tayari Yesu amesema yeye ndiye atakayewafufua watu. Tayari Yesu amesema yeye ndiyo uzima, na anasema yeye ndiye atakayewahukumu wanadamu. Sawa? Sasa tunaweka hoja nyingine kati ya Yesu na Muhammad. Ukisoma ndani ya Qur'ani mwalimu wangu, piga 46:9 Qur'ani,
46:9. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume.
sema Muhammad. Unajua mimi natoa hii aya nikiwa na lengo, si ati nimelitoa tu.
Sema,
Pointi, Muhammad anasema sema.
mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Maliza. Na usikize mwalimu wa Kiislamu hapa hatujadili Yesu. Ati unajua mtu anaweza kuja kujenga hoja eh?
ndio,
Asema unajua hata Yesu hakujua. Pata point. Muhammad kiongozi wa umma wa Waislamu anasema hajui atakavyofanywa yeye,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
sifuati ila
Sifuati ila yaliyofunuliwa
yaliyofunuliwa kwake. Sawa? Kwa hivyo Muhammad anasema yeye hajui atakavyofanywa.
atakavyofanywa.
Unaona? Sasa leo tukimweka Bwana Yesu, Bwana Yesu atasemaje mwalimu wangu? 14:1 Yohana.
Msistajabie Yesu akawa msifadhaike mioyoni mwenu.
Muamini?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Muna nini? Kama ninge, kwa nini? Nina Yesu akasema ninaenda kuandalia mahali. Endelea.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nanyi. Kwa hiyo Yesu anasema mahali atakuwa na sisi tutakuwa.
Tutakuwa.
Unaona? Na Muhammad anasema yeye hajui atakavyofanya, kama atakarangwa hana habari, kama atachemshwa ndio hajui. Lakini Yesu anasema mahali nitakuwa nanyi mtakuwepo. Mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa? Nani yako na uzima? Nani atawafaidi wanadamu? Sijui watu wananielewa.
Haya mwalimu, dakika 10 zimeisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Takbiri. Sheikh Bobo.
Bila shaka umesikia hiyo hoja kwa upande wa sisi wa Kristo. Shehe wako Sadiki amesema kwamba Muhammad ndio mwalimu wa Bwana Yesu. Sasa mada imekuja hapo, imeonekana Yesu ndio mkuu zaidi ya Muhammad. Sasa tuambie, Muhammad anamzidi vipi Yesu na tukimfuata tutapata nini? Karibu, maiki yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale wasiokuwa Waislamu ambao mnahudhuria mkutano huu kupitia media mbalimbali na wale ambao mpo ukumbini huu. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuongoa umma na kuwatoa katika kiza kinene cha ushirikina na ukafiri na kuwaleta katika mwanga wenye nuru, yani nuru ya Uislamu. Msemaji aliyetoka hapa Onyango kajisahau hata mada iliyompandisha, kasahau mpaka anashuka, hajatoa uthibitisho kwamba Yesu ndiye ambaye anafaa kufuatwa na ulimwengu mzima. Hajatoa. Yeye anarukaruka tu, anarukaruka tu, anaruka mpaka dakika 10 zimeisha. Lakini kwanza ujue Onyango unaongea na mwalimu mwenye uzoefu hapa. Sasa angalia mimi nitakavyoenda tofauti na wewe. Mimi nathibitisha nani anafaa kuongoza ulimwengu, sio Yesu. Kwa sababu Yesu ameletwa kwa kazi maalum, kwa watu maalum, kwa ushahidi. Naanza hapa Mika 5:2. Angalia na kuanzia. Tena leo nimeamua nianzie ndani ya Bible. Kawaida yangu huwa naanza na Qur'an. Lakini kwa sababu muda ni mchache na kuingiza kwenye pointi moja kwa moja, wewe ambazo umezisahau. Sikiliza vitu hivyo vinapokuja vizuri.